Tunajua tunaelekea kwenye kuadhimisha miaka ya 40 ya World Vision Tanzania. Ni jambo kubwa sana sisi Bahi kwenye mkoa wa Dodoma kuwa sehemu ya utu uzima huo wa World Vision. Mtu mwenye miaka 40 leo hii kabakiza miaka kama 15 tu kustaafu kwa hiari. Lakini sisi tumekuwa sehemu ya World Vision, na mimi niseme kipekee kabisa, hata Shigukuru huwa anafahamu pamoja na mratibu wetu wa mambo ya afya. Mimi wanasema wakati nakuwa nilikuwa najua World Vision serikali. So mimi nimekuwa nikiona World Vision. Yaani nilikuwa sijui jambo lingine lote, nilikuwa naona World Vision. Na kuna maeneo nilikopita World Vision will donate. Inawezekana mimi kufika hapa ni mchango wa World Vision kwenye maeneo ambako nimepita. Na ndio maana nilipokuta World Vision iko kwenye kata 4 tu, nikawa namwambia, namsumbua kaka yangu Shukuru, kwa nini mko kwenye kata 4 tu? Lakini unaweza ukaona namna ambavyo World Vision wanasaidia na kuchochea na kuchochemsha maendeleo. Ukichukua kata hizi ambazo World Vision wapo, kwa kweli hata upigaji wa hatua kwenye mambo mbalimbali, pamoja amesema kaka yangu hapa baadhi ya changamoto, lakini hakuna zuri isiyokuwa na changamoto. Na umeziona mkurugenzi wetu wa mahusiano, changamoto ni za kawaida sana. Ni akti mwingine ni changamoto za mtu mmoja mmoja. Mfano ya kuchimba mtaro, unaweza kutaka mtu mmoja tu au watu wawili, lakini na wao tuliwashughulikia. Mtaro ulichimbwa Shukuru, si ndio? Walichimba na sasa hivi wanafurahia maji. Uongo watu wa Msisi? Sasa hivi tunafurahia maji, lakini wakati tunapelekeshana nilikuwa naonekana mama mkorofi. Wakati mwingine ukiwa kwenye familia lazima watu wa design wawepo. Wakina Tomaso hawakosi. Wakina Tomaso hawakosi. Kwa hiyo leo watu wa majengo mapya wanafurahia kuwa na DP kwenye maeneo yao. Mimi niliwaambia maji haya yanafika wala hanywi mtu wa World Vision. Tunakunywa sisi tulioletewa. Lakini pia kabla ya kufika ya kusema mengi, niseme tu ndugu zangu, zaidi ya milioni 900 ambazo wenzetu World Vision mmepambana kuhakikisha kwamba mnapata wadau wa kuwasaidia na kuzileta wilaya Bahi. Ninyi wenzangu ni mashuhuda, mmesikia fedha hizi ambazo zimeingia kwenye maeneo mbalimbali, ambako maeneo mengine sisi wananchi wa Msisi na Babayu, Zanka tungeweza kuchangia kwenye mambo hayo. Lakini leo World Vision wamekwenda kushika mkono wananchi. Hiyo yote ni kuchochea maendeleo.
Kwa niaba ya uongozi wa shirika letu, tuje tushirikiane katika kuyaona haya matendo makuu yanayotupelekea kwenye maadhimisho ya miaka 40 ya shirika letu hili la World Vision Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli uliyoisema ya kuhusu World Vision na serikali nimeendelea kuisikia kwenye ngazi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo hili ni jambo la kweli, na mimi kama msimamizi wa mahusiano haya ya serikali pamoja na shirika letu la World Vision Tanzania ninajisikia kwamba kazi yangu nimeifanya vizuri kupitia wenzangu, kwa sababu nia yetu sisi kama shirika la World Vision Tanzania ni kufanya yale ambayo serikali inaelekeza kufanyika, kushirikiana na serikali, kuona mwelekeo wa nchi yetu unavyokwenda na kushikamana na nchi na serikali yetu kuleta maendeleo katika taifa letu.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.